Leo linatembea tembea, lakini sasa hivi hata halitembei.
Zamani
Ilikuwa leo linatembea tembea. Sasa hata mkiita nani, mmemaliza, mmemaliza, mmemaliza. Mtabakisha kukutana na tume, kufanya vikao baraza la wawakilishi usiku, basi hamna jengine, lakini kura zinapigwa Mtambwe. Jambo la pili, nataka nimwambie mtu mmoja aitwa Dimwa na mtu mwingine aitwa Hamedi Suleiman, makamu wa pili. Sisi chama chetu kina kadi zinazoitwa kadi za ACT Kiganjani. Hizi hapa, hizi ndio kadi za ACT Wazalendo. Hatuna kadi za vikaratasi ambazo mnawapa vijana shilingi 15,000 halafu wanakuja kwenye jukwaa mnapokea hizo kadi. Sisi hizo kadi sio kadi zetu. Tumefahamiana? Kwa hiyo nyewe pokeeni makaratasi, lakini chini ya uongozi Othman Masoud Othman, makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar, tuna kadi ya ACT Kiganjani ambayo pia unaweza ukaenda ukatolea mahari. Mmetufahamu? Jana mlienda Uondwe pale, eti mmechukua kadi za ACT, kadi ya ACT mchezo. Jambo jingine nataka nimwambie yule anayejiita mwenezi wa CCM. Kwanza Pemba haijui. Halafu huyo mgombea ambaye anaenda akimwombea kura akifanya ukungu wa uongo pia hamjui. Mgombea wa CCM wanasema kwamba ni mtu wa Mtambwe kindakindaki, au sio? Sivyo anavyopita wakijinadi. Mgombea wa CCM kwao ni Mtakuja Wingwi. Wingwi ni Mtambwe? Wingwi ni Mtambwe? Baba yake Muti ni mtu wa Mtakuja, mama yake ni mtu wa Pandani kwa Mwewe. Yeye na Mtambwe vipi na vipi vyereje na vyahusika? Yeye katataga katataga kaishia Limbani. Wakati anakaa Limbani, Limbani ilikuwa jimbo la Wete, au sio? Imetokea mkato wa Kashata, Limbani imeingizwa Mtambwe. Kwa hiyo Hamadi, usidanganye watu, Mtambwe umeoa tu kwa Bakari Sharifu. Twafahamiana? Na wakati umeoa unaweza ukakataliwa hata usije tena, au sio? La mwisho nataka niwaambie tume ya uchaguzi. Tupo tume ya uchaguzi, muna ndoa na CCM. Hii ndoa itawaponza. Tunajua mipango yenu na njama zenu mnazofanya nyinyi na CCM kutaka kwamba eti mupunguze kura za ACT au ACT wakilala mulichukue jimbo kwa goli la mkono. Twawahakikishia tume ya uchaguzi, na hatusemi na huyu nani huyu Musa huyu wa jimbo. Tunakwambia George Kazi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, kesho uje Pemba, kesho kutwa uangalie uone uchaguzi utakavyoendeshwa. Watu wako wamejipanga kutaka kuharibu uchaguzi, lakini kama ACT sisi tumejipanga kuhakikisha uchaguzi huu hamuharibu hata siku moja. Tupo. La mwisho nataka nimwambie kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, tunahitaji maisha baada ya uchaguzi wa tarehe 28. Polisi ndio walio na dhamana ya kulinda raia na kila kitu katika nchi hii. Uhakikishe unasimamia haki pale ambapo haki inataka kuondoshwa. Hatutokubali kuona kwamba haki za watu zinapotezwa, sisi tukakaa kimya na nyinyi mkawalinda ambao wanataka kupoteza haki. Tuko pamoja? Tuko pamoja kwa uchaguzi. Tuko pamoja kwenda kutoka kupiga kura. Tuko pamoja kama tutakuta mawe njiani ya kutufanya tujikwae, kuyaondoa na tupite. Tuko pamoja mgombea wetu kwenda kusimamia kupiga kura na kulinda kura zetu.
Na kulinda matokeo. Mnaniahidi kama mwenyekiti wa mkoa, mnawaahidi viongozi walioko pale, mkono juu kama kweli tunawaahidi tuko kitu kimoja.